Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sasa tutaendelea na Mheshimiwa Ramadhan Selemani Ramadhan. Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa fursa ya kuchangia kwenye miswada iliyoko mezani. Miswada mitatu: mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, mswada wa sheria ya tume ya uchaguzi na mswada wa Political Parties Affairs, yaani mswada wa vyama vya siasa. Lakini kabla sijaenda kwenye content ya mchango wangu, Mheshimiwa Spika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Pia nikupongeze wewe Mheshimiwa Spika kwa jinsi unavyoendelea kulisimamia Bunge. Niipongeze pia kamati Mheshimiwa Spika kwa niaba ya bunge lote chini ya mwenyekiti wake Dr. Mhagama kwa jinsi walivyotuwakilisha wabunge wote kwenye kusimamia miswada hii. Mimi sio mjumbe wa kamati ya Katiba na Sheria na Utawala, kwa hiyo sikupata nafasi ya kusikiliza wakati wanakutana na wadau, lakini nimepata bahati ya kusikiliza ripoti yao walioileta bungeni leo. Kwa hiyo mchango wangu Mheshimiwa Spika utajikita kwenye yale mambo ya jumla ambayo kama msomi wa nchi hii nataka niyachangie, na ni mambo mawili Mheshimiwa Spika. Jambo la kwanza ambalo nilitaka nikulichangia Mheshimiwa Spika ilikuwa ni hoja ambayo imebebwa na Mama Anna Kilango Malecela. Nampa pole kwanza sana kwa yaliyomtokea. Mchango huo pia ukabebwa na Mheshimiwa Keisha. Mchango huo pia ukasemwa na Mama Mwakagenda. Mchango huo pia ukasemwa na Mheshimiwa Mtaturu kuhusu hoja ya kuweka kosa la jinai la udhalilishaji liwe kosa la uchaguzi. Lakini wakati nasikiliza mchango wa Mheshimiwa Zedi hapa akiwa kama mjumbe wa kamati, Mheshimiwa akawa kama vile amejibu hoja ambayo mimi nilitaka kuisema, lakini pia majibu yake hayajatosha Mheshimiwa Spika, kwa sababu amesema kama kamati wametengeneza schedule of amendments ya kuliweka kosa ambalo halikuwepo kama ilivyopendekezwa na wajumbe wengine kwenye kifungu kipya cha 135. Lakini Mheshimiwa Spika, bado kulifanya kuwa kosa la jinai la kawaida ambalo mchakato wake utasubiri kama mchakato wa jinai nyingine uende, yani ukashtaki uliyedhalilishwa, polisi wapeleleze, upelekwe mahakamani, utiwe hatiani, halafu ufungwe kati ya miaka 2 na 5. Huyo uliyemdefame, uliyemdhalilisha, uliyemtukana kipindi cha kampeni ameshapata damage ambayo haiwezi, haitengenezwi, hairekebishiki tena, irreparable, hairekebishiki tena. Mheshimiwa, hoja ya waliotoa mchango ambao na mimi ninayo ni makosa haya ya udhalilishaji ambayo sio lazima yawatokee wanawake. Mheshimiwa Spika, sio lazima yawatokee wanawake. Makosa haya yanaweza yakamtokea mtu yeyote yule. Ni yafanywe kosa la uchaguzi ambalo linatolewa huku kipindi hicho hicho cha uchaguzi, na mtu anaweza kuenguliwa kuendelea na uchaguzi ikiwa atalifanya kosa hili. Mheshimiwa Spika, mimi nakumbuka wakati tukiwa kwenye high school huko hizo high learning institutions tulipokuwa tunasoma, tulikuwa tunafanya michaguzi ambayo ilikuwa ina tensions kubwa sana. Kwa kwetu kule Zanzibar tulishafika wakati wa uchaguzi wa rais wa chuo, tuko kwenye tension ya uchaguzi na kampeni, vikasambaa vikaratasi, anaambiwa mgombea mmoja kwamba ni gay. Sijui niseme lugha gani ya Kiswahili ingie kwenye Hansard. Baradhuli, eh? Baradhuli. Mheshimiwa, kumwita mtu baradhuli kwetu kule ni ngumi na ugomvi, na reputation yake yote unaipoteza yote. Kwa hiyo mpaka unataka kurejesha reputation yake muda umeshapita. Hiyo ndio hoja iliyokuwa walioitoa ambayo na mimi naisimamia Mheshimiwa. Kwa hiyo hiyo schedule of amendment ambayo kamati wanasema haitoshi bado kulifanya hilo kosa la kawaida la jinai, linahitaji fast track Ili kuzuia watu wasiliendelee wasilifanye. Mnaona ukubwa wa damage aliyoupata mama aliyohadisia hapa leo, mama Kilango. Mheshimiwa, sisi sote tumeumizwa na jambo lililomtokea. Manake kama sio ujasiri wake ingekuwa ndio imepita kwa uongo aliyokuwa amezuliwa. Hiyo ilikuwa sehemu moja. Sehemu ya pili mheshimiwa, sehemu yangu ya pili ya mchango Mheshimiwa Spika ni kwamba kulikuwa na kilio cha muda mrefu sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ramadhan, kunywa maji kidogo hapo, nimekuagizia maji haya.
Asante Mheshimiwa Spika. Asante Mheshimiwa Spika. Mchango wangu wa pili Mheshimiwa Spika, nataka kuzungumza na Watanzania kupitia spika hii na kiti chako. Kumekuwa na upotoshaji wa muda mrefu sana au malalamiko mheshimiwa, ya baadhi ya wadau wa demokrasia kutaka mabadiliko kwenye sheria za uchaguzi. Kwa muda mrefu sana watu wamelia, watu wamepiga hoja wakisimama kila kwenye platform wanasema sheria hizi hazifai, zinahitaji zifanyiwe mabadiliko. Sheria hizi mbovu zinahitaji zifanyiwe mabadiliko. Tuna sheria za zamani zinahitaji zifanyiwe mabadiliko. Kaingia rais mwenye dhamira ya dhati ya kutaka kufanya mabadiliko. Wamebadilisha kibao hao hao mheshimiwa. Sasa hivi wamekuja na kauli mbiu kwamba hawaoni dhamira ya dhati. Sasa mimi nawashangaa. Hamuoni dhamira ya dhati kwenye miswada hii, mnataka mkaione dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais wapi tena? Wao Mheshimiwa Rais ndio walikuwa wakilalamika mambo ambayo miswada hii ndio imekuja kuleta mwarobaini wa suluhisho ya yale malalamiko yao. Kwa muda mrefu sana wamelalamika mheshimiwa. Sasa miswada imekuja na majibu, wanarudi kusema hawaoni dhamira ya dhati. Wanataka dhamira ya dhati gani tena zaidi ya haya yaliyowekwa humu mheshimiwa? Moja mheshimiwa, wamelalamika kwa muda mrefu sana kuhusiana na mgombea kupita bila kupingwa, mgombea pekee. Wamelalamika uchaguzi wa mwaka 2020 kumezaliwa wabunge karibia 26 ambao walipita bila kupingwa mheshimiwa, na yalikuwa malalamiko makubwa tena makubwa. Sasa kumekuja mwarobaini kwenye miswada hii, kunaondoshwa kwamba hautopita bila kupingwa, jambo hilo halipo tena. Unataka dhamira ya dhati gani tena? Unaipima, unapata guts ya kupima dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili kweli? Jambo hili umelililia, linaondoshwa, unataka nini tena? Hiyo dhamira ya dhati unayotaka Mheshimiwa Rais ipi? Kwa hiyo sheria hii mheshimiwa inaenda kuondosha hiyo hoja ya kwamba kuna watu watapita bila ya kupingwa, na haya yalikuwa ni maamuzi ya mahakama mheshimiwa, kwenye shauri la kikatiba lililofunguliwa, shauri namba 19 la mwaka 2021, Mahakama Kuu walisema vipengele vya sheria ya uchaguzi, National Election Act, ambavyo vilikuwa vinaruhusu jambo hilo litokee, vilikuwa ni unconstitutional toka 2021. Sasa mama kaenda ku accommodate maamuzi ya mahakama kwenye mswada huu, halafu na maoni ya wadau kwenye mswada huu, wewe bado unapita kusema huoni dhamira ya dhati. Jambo la pili mheshimiwa, ilikuwa ni mamlaka aliyonayo rais aliyopewa na katiba mheshimiwa, ni makubwa sana, yamesemwa na kila mtu hapa leo kuhusiana na vipi hata kwenye kifungu cha 74, kwenye ibara ya 74 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba yeye ndio ana mamlaka ya kuchagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti na wajumbe wengine wa tume watachaguliwa kulingana na sheria itakayotungwa na Bunge. Lakini mamlaka hayo mheshimiwa yalikuwa ni ya kwake peke yake, na wameyalalamikia kwa muda mrefu sana mheshimiwa. Sasa Mheshimiwa Rais kaleta mswada bungeni yenye dhamira ya dhati, wewe unaenda kuquestion dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais kwenye mamlaka. Anapunguza baadhi ya nguvu zake kimamlaka aliyopewa na katiba kwa ajili ya kupunguza hayo malalamiko yako. Yeye alikuwa na mamlaka ya kuchagua hao wajumbe bila kumshirikisha mtu yoyote yule. Sasa kaenda kwenye miswada hii kusema kwamba kutakuwa na kamati za usaili za kumsaidia ili yeye awe mtu wa mwisho baada ya watu hao kufanyiwa usaili. Unataka kupima dhamira ya dhati, unataka dhamira ya dhati gani tena? Kwenye kifungu cha ibara 74 ya katiba, ibara ndogo ya 5, Mheshimiwa Rais anayo mamlaka ya kikatiba ya kumwondosha mjumbe yeyote. Ilikuwa anamuondosha mjumbe yeyote, Mheshimiwa Spika, kwa muda ambao yeye ataona na mazingira yaliyowekwa pale. Sasa kwenye miswada hii utaratibu umegeuzwa kidogo kwamba sitamuondosha isipokuwa nitaunda tume, kamati ya uchunguzi, halafu kamati ya uchunguzi itanishauri mimi. Unataka dhamira ya dhati gani tena mheshimiwa? Unapita ukiwadanganya Watanzania kwamba miswada hii iondoshwe bungeni, si mizuri, haifai, kama kwamba humu hamna chochote kilichofanywa. Tunataka nini tena mheshimiwa? Hiyo dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais unataka upewe nini tena? Tunaelekea kwenye uchaguzi mwaka ujao. Hapa imesemwa mecha ya viongozi wakuu wa nchi hasa hizi zinazoendelea. Hili jambo sio rahisi, lisingetokea, lakini dhamira ya dhati hiyo ambayo wewe una question ndio imempelekea Mheshimiwa Rais kukubali mswada hii ije. Mheshimiwa Spika, tulikuwa na sheria ya uchaguzi wa madiwani na serikali za mitaa. Sheria hizi zinaunganishwa pamoja na sheria hii ya uchaguzi wa rais na uchaguzi wa wabunge na madiwani kwa pamoja. Na hilo lilikuwa ni moja kati ya mambo walioyalalamikia kwenye ile tume au kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia na vyama vingi vya siasa. Mheshimiwa, vilikuja na mapendekezo 83. Mapendekezo 83. Mapendekezo 61, Mheshimiwa Spika, 61 yamefanyiwa kazi. Unataka dhamira ya dhati ipi tena? Unataka kupima dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais awe na dhamira gani tena ya dhati zaidi ya hiyo? 61 yamefanyiwa kazi. Mapendekezo 12 yako kwenye process, yanaendelea sasa hivi kufanyiwa kazi. Kati ya hayo yaliyobaki ukitoa 61, 83. Tunapima dhamira ya dhati tena ipi? Kwa hiyo Watanzania, chonde chonde, Watanzania wenzangu, msikubali kudanganywa, msikubali kupotoshwa, msikubali kugombanishwa na rais wenu. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anayo dhamira ya dhati ya kutaka kuleta maridhiano, kuleta mabadiliko, kudumisha demokrasia, kwa sababu mambo haya yalishalalamikiwa na wao. Wakati wa kukusanya maoni waliitwa kwenye hizo kamati, wakaenda wakatoa maoni yao, na ndio mapendekezo haya yakapatikana, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo nilitaka kusema na kuilionyesha, kuambia Watanzania kwamba kwenye miswada hii kuna dhamira ya dhati ya kutaka kuleta mabadiliko ya kweli kwenye demokrasia ya nchi hii. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, na nawaomba wabunge wenzangu tuipitishe miswada hii na tuunge mkono hoja sote kwa pamoja, ili uchaguzi wetu unaofuata wa 2025 ukawe miongoni mwa michaguzi itakayoweka historia kubwa ya taifa hili la Tanzania. Naomba kuunga mkono hoja Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.